Ya kukubali kumtegemea bwana mmoja ili aweze kuwasaidia kuwatafutia wachezaji, kitu ambacho mnapaswa mjue, mkono mmoja ukikatika na ndio uliokuwa unakulisha, maanake unarudi kwenye njaa. Sisi tulipitia huko na tutamani turudi huko, na ndio maana tunatumia nguvu kubwa kuwaelimisha na kuwahamasisha mashabiki wetu waweze kujiunga na klabu hii, waweze kuja kuwa wanachama ili tuendelee kupata fedha, ili tuendelee kuwapelekea moto, tuendelee kuwa na kikosi kizuri, wakina Aziz Ki watamani kubaki, wakina Gamondi, na msimu ujao tuendelee kuwa moto zaidi. Ipo request moja kutoka kwa tuone, lakini hii ya kulalamika si fulani hafai, si refa akafanya nini, mpira ulikuwa nje, mechi ya ile haiwezi kurudiwa, imekwisha pita, hairudiwi, matokeo hayabadiliki. Mnachokifanya nyinyi, mna hasira sasa, mnaamua kutoa mpaka hasira ziishe, mtaongea mpaka hasira ziishe, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna anaweza kubadili matokeo yale, na matokeo yale yameamuliwa na quality. Yanga tusingekuwa na quality ya kuwa press kwa dakika zile, ule mpira usingefika pale na nyinyi msingejifunga. Kwanza unaelewa maana ya kujifunga. Maana ya kujifunga ni kwamba umepelekewa moto, moto umekuwa mkubwa, sasa imefika wakati kwamba umeshindwa kuuzima, unakuunguza. Sasa uwezi ukaipress Simba ambao wenyewe wameamini kabisa iko imara kwa staili ile mpaka wakaamua kujifunga wenyewe. Yaani wewe uchukue kibao chako kujipige wewe mwenyewe, lazima kuwe na sababu zilizopelekea ujipige kibao mwenyewe. Ndicho alichokifanya Kijili. Kijili amepelekewa moto, kachoka, kafanya maamuzi ambayo sio ya kawaida, hakutegemea na yeye. Haya basi, wewe mpira ule ambao umepigwa ile mashine, yule Kapombe kenda mpaka kwenye nyavu kule kaitoa Kijili pale, mnataka afanyeje pale? Haya, nyinyi mlitaka afanyeje? Wakulaumiwa ni yule aliye dive, mpira ulikuwa unaelekea kwenye kutoka, yeye kaleta mbwembwe, huu ni kaukamate, umempokonyoka, umerudi ndani, rudi ndani mashine. Sasa utafanya nini hapo? Hapo utamlaumu nani? Kwa hiyo tumalize tu kwa kusema kwamba sisi tutaendelea kuwafunga, tutaendelea kuwapelekea moto, uwezo huo upo. Tumewafunga mara nne mfululizo, ya tano inakuja, kwa sababu tutakutana kwenye FA, tutakutana kwenye ligi, tutakutana popote. Ila ushauri wangu, nendeni dirisha dogo kwanza, mwangalieni mwalimu wenu uwezo wake kimbinu ni mdogo, hawezi akaja kushindana na Gamondi kwenye eneo lolote ile, atafungwa tu, kwa sababu ana staili moja ya kushambulia dakika zote 90. Na hii mkienda nayo hii, mkikutana na timu ambayo imeamua kucheza mpira wa kuwapelekea moto, labda kama Mwarabu mkutane naye kwa staili hiyo mnaocheza nayo nyinyi, mnachezea nyingi. Na kwa bahati mbaya nimeona kwenye grupu lenu lina Waarabu wawili kama sikosei, manake inaweza ikatokea dhahma. Well, I wish you all the best. Niwatakie usiku mwema. Sisi bado tupo huku Marekani. Marekani imefurahi kuona Yanga imeshinda. Watanzania wanaoishi huku wamefurahi kuona Yanga imeshinda, mpaka wengine wakanipigia simu wakaniambia, Mwenezi, kama inawezekana basi sisi Watanzania tunaoishi huku Marekani basi tulipe walau zaidi ya wenzetu waliokuwepo Tanzania. Yaani watu wanatamani kulipa zaidi kwa sababu ya furaha ambayo wanaipata kutoka kwenye timu yao. Hawa ndo wana Yanga ambao tunawahitaji katika dunia sasa. Mpira wa sasa sio makelele. Yaani wewe unawezaje kuwa msemaji wa klabu fulani unasema nakwenda kuifunga Yanga wakati unajua hata quality ya mchezaji mmoja kwa mmoja tu haviendani? Yaani unawezaje? Kwa hiyo manake unawaaminisha watu wakabeti, alafu baadaye uwapooze, wakati huo ushawaingiza hasara.
Sijui sisi tulishatoka kwenye huo mpira wa kuaminisha kisichowezekana. Tumecheza na Kongo, Tanzania imecheza na Kongo. Mechi ilipoisha, kila Mtanzania akasema quality imeamua, quality imeamua. Leo Yanga anacheza na Simba, mwamuzi. Hivi ni lini sisi tutakubali kwamba mpira ukimalizika ndani ya dakika 90 makosa uliyofanya ndio yaliyokuadhibu, na tukaacha waamuzi wakawa huru? Okay, mnalilia penati, mlikuwa mna uhakika mtapata ile penati, na sisi angeweka ile tuta, tutaendelea kuwafunga mpaka muwe na mpaka muamke kutoka usingizini.